Hatimaye ile safari ndefu ya kumtafuta mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ngazi ya taifa imetamatika leo tarehe 21, ambapo wanachama wa chama hiki cha Chadema wameridhia kwa kauli moja ya kumpitisha Tundu Antipas Lissu, mwanasheria mbobezi kabisa huyu, kuwa ndio mwenyekiti ambaye atashika nafasi kwa sasa kwa ajili ya kukiongoza chama hicho baada tu ya Freeman Mbowe kumaliza pia muda wake baada ya uchaguzi pia ambao umefanyika, kusema kwamba muda umekwisha, awapishe pembeni kidogo ili kutoa madaraka kwa watu wengine. Sasa baada ya kupata matokeo haya, na kwa mujibu kwanza wa matokeo haya ambayo yamempa ushindi Tundu Lissu, yanasema kwamba Tundu Lissu ameshinda kwa takriban asilimia 51.5 sawa na kura 513 ambazo zimepigwa katika chama hicho, wakati mpinzani wake katika nafasi hiyo Freeman Mbowe yeye ambaye ameshinda kwa asilimia 48.3 sawa na wapiga kura 482. Uchaguzi huu ulikuwa ni wavuta nikuvute sana. Tulisikia kauli za kutoka kanda mbalimbali za Chadema wakionyesha upande wao, lakini pia kanda ya Serengeti ambayo pia mkoa wa Shinyanga upo na pamoja na mkoa wa Simiyu walionyesha wako upande wa Tundu Lissu. Wamepokeaje matokeo haya? Nipo na mwenezi wa Chadema wilaya ya Kahama ambaye tunazungumza naye wala kwa dakika chache tupate mtazamo wa chama, lakini pia mtazamo wake baada ya matokeo haya kutangazwa. Karibu sana ndugu yangu, na Watanzania wangependa kufahamu jina lako na nafasi yako.
Kwa majina ninaitwa Kamanda Mustafa Toi Kiege, ni katibu mwenezi wa wilaya ya Kahama. Na kiukweli tumepokea kwa moyo mkunjufu ushindi wa ndugu yetu Tundu Antipas Lissu kuwa mwenyekiti wa chama taifa. Kwa hali ya chama kilipokuwa kimefika, kilihitaji mtu wa aina ya Tundu Lissu kwa ajili ya kuvusha watu wengi, kuwatoa Misri kuwapeleka kwa Kanaani. Mheshimiwa Tundu Lissu ndio alikuwa matumaini ya Watanzania, na ashukuriwe Mungu, Chadema ni mpango wa Mungu. Tundu Lissu kashinda kwa asilimia 51, mpinzani wake kwa asilimia 48. Utagundua kwamba Tundu Lissu ni chaguo la walio wengi. Kwa tunategemea matumaini mapya, tunategemea chama kuvuna wanachama wapya kutokana na muonekano mpya wa uongozi na sura ya taswira ya Chadema kwa sasa. Kwa hiyo mimi, ndugu mwandishi wa habari, ninasema Chadema sasa imekuwa ni Chadema mpya. Chadema imekuwa ni tumaini la Watanzania. Chadema imekuwa na muonekano mpya. Ninawaalika watu wengi watuunge mkono kuhakikisha uchaguzi 2025 tunakwenda kuwa chama bora.
Inaonekana Tundu Lissu tukifuatilia siasa zake za kipindi cha nyuma kwenye chaguzi mbalimbali ni mtu ambaye amekuwa akitumia pengine wakati mwingine lugha kali tofauti na Mbowe ambaye alikuwa anatumia lugha rafiki. Hata kwenye uchaguzi tumeona mashuti ambayo alikuwa akiyatoa Tundu Lissu kwenda kwa Mbowe, Mbowe alikuwa anajibu kwa utaratibu sana. Pengine mnamwamini Tundu Lissu anaweza kakivusha chama, hatoleta migongano katika chama?
Kila zama zina nyakati zake. Kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kufurahi pia. Siasa za aina ya Lissu ndizo zinazohitajika kwa kipindi hiki. Ikumbukwe tumetoka kwenye uchaguzi mdogo. Uchaguzi ule wa serikali za mitaa tumechezewa halafu, lakini chama hakina tamko ambalo ni mahususi kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Wanasiasa aina ya Lissu ndio wanaohitaji kukivusha chama. Matamko ya Lissu, ukali wa Lissu, misimamo ya Lissu ndio tumaini la Watanzania kwa kipindi tunachokwenda nacho, hasa tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za uchaguzi mkuu 2025. Ukiwa na kiongozi anayechekacheka wakati mnaumizwa, wakati mnatekwa, sio dira kwa chama. Tunamhitaji mwenyekiti wa aina ya Lissu ambaye ndiye ameshinda kwa kishindo, asimame, hatimaye utekaji uishe, wizi wa kula uishe, na sisi muache kutumia chombo dola kwa ajili ya kujinufaisha. Tunategemea Lissu atakuwa ni tumaini la watu wengi katika kipindi hiki kinacho.
Alikuwa na nafasi kubwa kabla ya uchaguzi huu kumpitisha kuwa mwenyekiti. Alikuwa ni makamu mwenyekiti, nafasi kubwa kabisa ndani ya chama. Kama alishindwa kushauri yale ambayo mnaona kwamba atafanikisha kwenye kipindi hiki, mnadhani hiyo nguvu ataipata wapi?
Kwanza ni kukosoe tu, usiseme kwamba alishindwa. Makamu mwenyekiti amekuwa ni muwazi, na ndicho kimempelekea uwazi wake ndio umempelekea kushinda kwa kishindo. Makamu mwenyekiti hajawahi kushindwa, lakini ikumbukwe tena, unapokuwa makamu mwenyekiti uko chini ya mwenyekiti, huna kauli. Kauli ya mwisho inatoka kwa mwenyekiti wa nini? Wa chama. Ndugu yangu, kauli ya kwamba Tundu Lissu alishindwa, kwanza tuifute hiyo. Tuseme angeshindwa, maana yake angeshindwa mpaka kwenye uchaguzi. Lakini kwa sababu tuliamini yuko chini ya mtu ambaye ndio alikuwa msemaji wa chama, Tunaamini Tundu Lissu ni tumaini la Watanzania na Tundu Lissu ndiye anakwenda kukivusha chama kuelekea 2025. Na nikuhakikishie kwa kauli za Lissu, kwa mwenendo wa Lissu, 2025 CCM wajipange. CCM wajipange, hatuko kwenye utani. Tumeenda kukijenga chama katika misingi mipya. Na niseme uchaguzi wa Chadema uwe ni funzo kwa Chama cha Mapinduzi, nao wajifunze, waache kuitegemea dola, wawe na muonekano kama tulioufanya. Tumefanya uchaguzi ambao kila Mtanzania ametoka Mlimani City ameona kwamba tunafanya uchaguzi wa huru na haki, uchaguzi wa kidiktari, kila mmoja anaona kinachoendelea katika mfumo wa sanduku la kupigia kura. CCM wakifanya hayo tuliyoyafanya sisi Chadema, wajiandae 2025 Samia kukabidhi dola.
Matarajio makubwa mnayoonyesha yako chini ya mikono salama ya Tundu Lissu. Nini nafasi yenu ninyi wanachama wengine kuhakikisha mnampa nguvu huyu?
Moja, Tundu Lissu hawezi kushinda peke yake. Nguvu ya Tundu Lissu, yani nguvu ya mamba ipo kwenye maji. Nguvu ya Tundu Lissu iko nyuma yetu sisi. Sisi, mimi kwa nafasi yangu ni katibu mwenezi chama wilaya. Tuhamasishe watu waliokosa matumaini, wahakikishe wamejua kwamba matumaini yao sasa yako Chadema. Na nikuhakikishie mwandishi wa habari, kuanzia kesho tunaanza kuvuna wanachama wapya. Wako watu waliovunjika moyo wakaamua kukimbilia CCM. CCM hakuna matumaini, CCM hakuna jipya. Wataanza kuja Chadema sasa, tujenge nyumba moja, hatimaye 2025 chama dola iwe ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na nakuhakikishia kwa mfumo wa tume huru ya uchaguzi, kwa mfumo wa katiba mpya, CCM hawana chao. Watu wengi waliamini kwamba bila Mbowe chama hakiwezekani. Mbowe tayari amekaa pembeni. Kamanda Tundu Lissu kakamata mkuki. Tunakwenda kusonga mbele 2025 na kuhakikishia tutapata wabunge wengi, madiwani wengi, hatimaye mpaka Ikulu kama tume ya uchaguzi itakwenda kucheza vizuri.
Mwenezi, chama chenu kimekuwa kinabeba ajenda nyingi. Kabla ajenda hii kuisha, mnazalisha ajenda nyingine. Itakuja masuala ya ajenda labda ya katiba, itatoka kwenye katiba, kabla mjapata katiba mnabadilika kwenye hiki na hiki na kadhalika. Mnatamani Tundu Lissu aanze na ajenda gani kubwa ambayo ni kilio kikubwa cha wanachadema?
Cha kwanza, tunahitaji kupata tume huru ya uchaguzi, tunahitaji kupata katiba mpya. Msingi wa uchafu wote wa Chama cha Mapinduzi ni katiba mpya. Katiba mpya kama itakuwa, yani katiba mpya ndio takwa la Watanzania. Katiba mpya ikipatikana, tume huru ya uchaguzi ikapatikana, CCM tayari wameondoka madarakani. Ndugu yangu mwandishi wa habari,
Mnataka katiba mpya kwa ajili ya kuiondoa tu CCM ama katiba mpya kwa ajili ya kubadilisha maisha ya Watanzania?
Katiba mpya ndio uhai na ndio msingi wa maisha ya Watanzania, kwa sababu huwezi kumtenganisha Mtanzania na katiba mpya, kwa sababu kila kitu katiba ndio imebeba. Kwa kitendo cha mtu kwenda hospitali akakosa madawa yamebebwa ndani ya katiba iliyopo sasa. Mimi naomba niseme hivi, matakwa ya Watanzania walio wengi, tunataka tume huru ya uchaguzi, tunataka katiba mpya, hatimaye Watanzania wote tuwe sawa.
Na ndio jukumu ambalo mtaanza kumpa Tundu Lissu.
Na ndio jukumu la kwanza kwa Tundu Lissu.
Asante sana Mr. Mustafa.
Asante sana sana.